Ehe.
Kuwatii wazazi wako wawili ndiyo inayotakikana, babako mamako, ndivyo inatakikana. Lakini kuna nchi nyingine kuna human right. Wewe mzazi huna ruhusa ya kumpiga mtoto wako ama ya kumrudi mtoto wako, na ikiwa utafanya hivyo mtoto anaweza kupotea mahakamani. Sasa hii wabilwalidaini ihsani pale itakuwa ikifanya kazi.
Asante sana. Nafikiri suala lake anena baadhi ya nchi kuna mambo ya human right. Kila nchi ziko, lakini ni kweli ni zaangalia hiyo haki ya binadamu. Hakuna alomkosesha binadamu haki kama ye binadamu mwenyewe, na hakuna alompangia haki binadamu kama alomuumba binadamu. Na lao wangetaka kweli kuweka haki za ubinadamu ambazo kwamba zastahiki kwa binadamu, wangeangalia haki zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala aliouliza kwamba kuna baadhi ya nchi mzazi huwezi kumrudi kijana, si kuwa mzazi hawezi kumrudi kijana, ni kuwa kijana aweza kumkataza mzazi kufanya nini? Kumrudi yeye. Lao mimi naishi Europa, babangu amenipiga nikaona nastahiki, babangu hana makosa kwa serikali, mpaka mimi naenda kufanya nini? Nika complain. Kwa hiyo kosa si mzazi kuwa hawezi kumrudi, tatizo ni kuwa vijana hawakubali kurudiwa na wazazi. Bwana, tusingiliane, mimi niko over age sasa, ukiniletea nini nitakuletea polisi. Kwa hiyo kosa ni watoto, kosa si wazazi. Wabilwalidaini ihsana ndio huko yatakiwa sana kwamba wewe mzazi wako akikurudi usimshtaki. Si twakwambia usikasirike, wewe takushtaki. Sisi twakwambia usikasirike, wewe wenda kushtaki. Pili, jamanini, tutakuja katika kuelezea malezi haya, masala ya kupiga piga. Sikia fulani piga mtoto wake, watoto hakubali kupigwa. Je, dini yatuhimiza tupige watoto? Haya tutakuja kuelezea kwenye malezi insha Allah taala. Naam.